Hivi kuna unajua kuna watu ambao yani automatically ukimwona tu unamuogopa, like me, kuna sometime waga na kuaga naogopa watu hivi, si unajua eh? Saa hiyo imemtokea Mwacity ambaye mpaka leo anamuogopa Pfunk Majani. Unaweza kuamini kitu kama hicho? And ni watu ambao wamekuwa kwa game kwa yani wamekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana, lakini till now Mwacity anamuogopa Pfunk kwa sababu tu ni mtu fulani hivi ambaye kajiweka, yani ana matatu kibao. Even me, I don't think kama namuogopa Pfunk, but jinsi ambavyo anaonekana du lazima tu umuogope umgwae fulani hivi, lakini Mwacity amenishangaza kidogo kwa sababu ni mtu ambaye yuko kwenye game muda mrefu and japokuwa hajafanya kazi nyingi sana na Pfunk, lakini alinishangaza kidogo kwamba anamuogopa Pfunk Majani kwa sababu tu ya muonekano wake. Yeah, I don't know. Sijui, but alipiga story na Nelson Munema kwenye moja na mbili pale, ndo akawa amemwelezea bana, mimi hivi na hivi, Pfunk sijui nini na nini. Welcome to the VMix ya Channel 10 kama kawaida na like the one na kudondoshea mpango huu mzima. Niko na maboy kama kawaida, Mwaka the boy ambaye anawakilisha kwenye zile stories ambazo yani yeah, zimekick zaidi, zile story ambazo zimeleta utata, yeah, anakutolea ule utata then zinakuwa fresh sana, zinakuwa poa sana. Bila kusahau ambao wanifanya nikapendeza na kung'aa hivi ni Jose Saloon ambao wananifanyaga mimi nang'ara always kwenye VMix. Wanapatikana Mwenge stendi ya zamani. Unaweza kuwafollow pia on Instagram, unaandika Jose Saloon then unawapata pale, wanafanya kila aina ya urembo. Yaani pale ndo kikomo cha urembo. Wanatengeneza kucha, wanafanya makeup, wanatengeneza nywele zinakuwa natural like this. Yeah, unakuwa natural kiivo yani. Pia unaweza kutufollow on Instagram, unaandika vmix_channel 10. Pia unaweza kusubscribe on YouTube ukapata vipindi vyetu vyote ambavyo vimepita and interviews zote ambazo tumefanya na wasanii. Saa hii mimi nataka ukacheki kichupa cha Mwacity.